Karibu ndugu yetu mtazamaji katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu. Leo hii tunakuletea mada pendwa kabisa ambayo watu wengi sana inaleta sitofahamu na watu wengi sana wanashindwa kuelewa nini maana ya baharia. Mada yetu ya leo inasema nini maana ya baharia? Baharia ni nani? Sasa twende basi tuje tuone baharia ni mtu gani? Baharia anafanya kazi gani? Baharia anafanya kazi wapi? Kwa hiyo ndugu yetu mtazamaji, tunataka tuchambue zaidi tujue huyu baharia ni nani, ambayo watu wengi ni changamoto kama tunavyosema, lakini isitoshe pia kuna wengine wanaamini kwamba baharia ni mtu ambaye ana mwili mkubwa, mtu ambaye ni bouncer au mtu ambaye ni mrefu sana. Hivyo basi mimi na wewe hatujui, basi ngoja tusikilize watazamaji wengine tuweze kujua baharia ni nani, then tutapata majibu. Baharia ni mtu gani na anafanya kazi zipi na anapatikana wapi? Na je, chuo cha ubaharia kipo nchini kwetu au Afrika vipo vyuo vya ubaharia? Twende tuangalie baharia ni nani.
Naitwa Tycoon Ali, Alhaji Tycoon Ali aka Mchizi Moxi. Tukiongelea neno baharia, baharia navyojua mimi ni mtu yoyote ambaye anafanya shughuli zake kwenye maji. Tunaweza kuona baharini, inaweza kuwa ziwani, nadhani hata mtoni, lakini nadhani Kiswahili kimepunja kidogo. Neno baharia unaweza kusikia kama ina sound baharini peke yake, lakini nadhani hata watu wa ziwani nao wanakuwaga mabaharia pia, wanaofanya kazi zao kwenye ziwa, kwenye mito pia nao nadhani wanakuwaga mabaharia. Na mabaharia wanakuwaga wamegawanyika katika vitengo mbalimbali. Baharia anaweza kawa ni yule ambaye anaendesha meli, ambao sasa huko ndo kuna vyeo, sijui captain, sijui pilot, sijui nani nani. Lakini baharia pia anaweza kawa mfanyakazi wa melini. Lakini baharia pia anaweza kawa mfanyakazi wa kwenye chombo cha uvuvi. Lakini baharia pia anaweza kawa yule wale waokoaji ambao wanasema sijui madaiva wale na nini. Mabaharia pia anaweza kuwa mtu kiongozi wa meli, nadhani wale wanaokaga kwenye minara wale, nadhani nao pia ni mabaharia wale kama sikosei. Kwa hiyo kwa upeo wangu unavyojua baharia ni hivyo, lakini pia kama ambavyo unajua zamani kulikuwa na zile staili za watu kwenda Ulaya kwa kutumia meli. Wale tulikuwa tunaita maseila wale walikuwa wanachukua meli wana store away, wale wanachomoka mtaani, ondoka, wale waliofika Ulaya kwa buku tu au kwa jelo, kwa nauli ya daladala. Yani mtu kafika Ulaya kwa nauli ya daladala. Wengine wameenda Ulaya kwa shilingi 5 ujue, yani alipanda UDA tu mpaka pale mjini nani posta pale. Posta kaingia bandarini, bandarini kajipigilia kwenye meli kaenda zake Ulaya. Wale tunawaitaga mabaharia pia. Unaelewa, kwa sababu ya staili yao ya kuondokea nchini. Sasa hii lakini inakuwa ya kisela ya wahuni. Kwa sababu pia wengine walipata nafasi ya kufanya kazi kwenye meli humo humo na baharini, kwa wakaendelea kuwa mabaharia, lakini wengine walienda wakapewa mabichi manchi tofauti tofauti huko. Tumeendelea kuitana mabaharia kwa sababu waliingia kwenye nchi za watu kupitia meli. That's why wamekuwa wanaitwa mabaharia. Kwa hiyo mimi kwa upeo wangu nadhani baharia ni kitu kama hicho.
Karibu sana tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Joremtradingcompany. Uko nami Captain Josiah Mwakibuja. Leo hii kama kawaida yetu tunasema kwamba tunatafuta nini maana ya baharia. Nini maana ya baharia Tanzania? Vijana wenzangu, wazee wetu, kila mmoja atamka baharia baharia, lakini hatujui maana halisi nini ni baharia. Leo hii nimemtembelea ndugu yangu wa damu kabisa, lakini yeye atajitambulisha mwenyewe, songee sana, anataka atusaidie nini maana ya baharia au anavyoelewa yeye baharia ni nani. Karibu sana brother.
Yo, kwa jina naitwa Mzee wa Bwaksi, mtoto wa nje ya ndoa maarufu nafahamika hivyo. Unaona bwana, mimi ninavyofahamu mimi neno baharia, baharia mimi nafahamu sababu mimi najua maana mbili, lakini ninavyojua mimi najua baharia, wengine wanasema baharia kwamba ni msela, ushanisoma baharia ambao muuni, ushanisoma kwa mtaani mimi ni baharia. Baharia mwingine nafahamu mimi ya pili, nafahamu kama baharia ambao baharia kazamia nini kaenda za South nini, unajua zile kaenda Durban nini, ndio nafahamu mimi hivyo baharia. Nafahamu maana mbili. Sasa sijajua baharia ile Ni ipi yenyewe halisi? Sisi mtaani huku tunajua hivyo. Mtu ukisikia neno baharia unajua huyu muuni tu ambao alozamia nini, kaenda zake mbele hivyo. Umeona bwana. Sasa sijajua neno baharia linafahamika vipi, lakini huku si mtaani tunajua hivyo baharia kwamba muuni nini kazamia kaenda zake mbele.
Kama kawaida yetu tunaendelea kutafuta neno ambalo bado ni changamoto kwa jamii, changamoto kwa dunia kwa ujumla. Nini maana ya baharia? Nini maana ya baharia? Na baharia anafanya kazi zipi? Na baharia wanapatikana wapi? Sasa katika pitapita zetu tumekuja kutembelea kaka yetu mkubwa hapa aweze kutufahamisha nini maana ya baharia. Brother, vipi? Mambo vipi kaka?
Sasa salama ndugu yangu.
Sasa siku ndugu yangu. Miaka mitatu toka imepita kipindi kile ndugu yangu hatujaonana tena ile.
Alhamdulillah, sijui kabisa kapteni.
Vipi brother?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi niko salama kabisa.
Sasa nashukuru Mwenyezi Mungu, ndo kama hivyo tunapambana na maisha, siku zinakwenda, tunashukuru.
Sijui wewe kwenye pilika pilika zako.
Brother bwana, katika pita pita yangu bwana, watu kuna changamoto moja inawakumba, wanasema baharia, wanazungumzia sana baharia. Sasa nikasema tupite tusaidie na wewe upande wako, unamfahamu vipi baharia, nini maana ya baharia, unamfahamu baharia, ushafanya kazi na baharia, una ndugu yote baharia, na usafiri kama labda ushasafiri kwenye meli huko labda.
Asante sana, nashukuru Kapteni Joshua. Ya mimi naitwa Mwarabu Suleiman Mirundi, lakini kwa jina ambalo linalofahamika na watu wengi ni Mwarabu Fighter. Mimi kutokana na makuzi niliyokulia mtaani kule maeneo ya Mabibo, miaka hiyo nikiwa mdogo, miaka ya 90. Kuna baadhi ya kaka zetu wakubwa wakubwa wale, bahati nzuri Mungu alifanyia wepesi, wengine walisafiri, wengine ndio ikawa hivyo, lakini staili ambayo ulikuwa unasafiri nayo ni kama hiyo ambayo naitambua mpaka sasa ya kibaharia. Kwa hiyo baharia namjua ni kijana fulani tu ambaye hustling, anaweza akaenda kujiunga tu kwenye yale magenge ya watu wa bichi, akakaa kwa muda fulani, akazoeleka, akajua uzoefu, baadaye akapata safari ya kusafiri. Ndio hivyo yani, mpaka leo unajua baharia ndo anatoka kwa staili hiyo. Yeah.
Vipi ulishawahi hata kuja kusafiri kwenye meli hivi kwenda hata Zanzibar na nini na hata Pemba hivi?
Zanzibar naenda mara nyingi sana kupitia meli, boti kubwa zile. Yeah.
Sawa sawa. Kwa hiyo maana nilipita sehemu bwana akasema bwana baharia mtu mmoja bouncer hivi. Sasa nikasema hapa kukuwa na wewe labda tukapeleka melini labda ikawa vizuri zaidi kwenye meli. Vipi hujawahi kupenda nani kwa baharia hivi katika future yako?
Kiukweli hata mimi mwenyewe hiki unachoniambia sasa hivi nimekipatia picha nzuri, kwa sababu watu wengi wanasema wewe kutokana na mwili wako kipindi hiko, yani wewe kutokana na mwili wako unafaa kuwa baharia. Yani swala la mwili mkubwa unakuwa baharia, watu wengi ndio wanaliamini liko hivyo. Lakini kwa upande wangu mimi naamini kabisa kuna baadhi ya watu ambao nawajua mimi ni mabaharia, yani hawana miili hiyo. Hata hao makaka zetu ambao walisafiri kipindi hicho, wengine mpaka sasa hivi tokea miaka 90 mpaka sasa hivi hawajarudi nchini hapa, lakini kwa staili hiyo ubaharia walikuwa na miili midogo tu na mwili mkubwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtazamo wa watu wengi wanaamini baharia ni bouncer, lakini baharia na bouncer ni vitu viwili tofauti. Mimi najishughulisha na mambo ya ulinzi na nimefungua kampuni ya ulinzi Jango Halisi Security. Hii ni kampuni ya ulinzi, lakini sasa tunashughulika na personal bodyguard, bouncers, event, maharusi na vitu vingine ambavyo vinavyoendana na ulinzi ambao tunaofanya sisi. Kwa hiyo ndio ipo hivyo, pamoja na clubs, tunapeleka bouncers clubs. Kwa hiyo ndo ulinzi wangu mkubwa sana nafanya hivyo, sijachukua contract kwenye majumba na nini, hapana. Yaani mimi nafanya katika category ya design hiyo.
Sawa sawa. Hivi umefikiria labda kuja kufungua labda training center yako, labda kufundisha fundisha na nini mambo masuala ya kubeba vyuma, mazoezi? Unajua labda watahitaji hata mabaharia wanaozungumza, labda wanahitaji kufanya mazoezi wakasikia, labda na wao wakaja kufurahi kushiriki na wakawa wanapa mazoezi zaidi.
Ya kiukweli hivyo vitu ndio vipo kwenye plani, lakini vinahitaji kidogo at least uwe umesimama, kwa sababu unaweza ukawa na plani ya kitu, lakini ili uweze kufikia lazima kidogo uwe na mtaji at least, hata kama ukiwa ule mtaji umefikia sehemu fulani, hivyo vitu vinawezekana.
Kwa jina naitwa Saidi Sekibojo. Mimi ninavyofahamu juu ya baharia, Baharia ni mtu ambaye anafanya kazi melini, lakini ambaye amepata mafunzo ya baharia. Ndicho ninachofahamu juu ya baharia.
Okay, kwa jina naitwa Geofreymhando, ni mchezaji wa zamani wa Nazareth, Tukuyu Stars ya Mbeya, Simba Sports Club ya Dar es Salaam, nikaenda kucheza Rayon Sports ya Rwanda na nilimaliza soka katika klabu ya Mtibwa Sugar. Sasa hivi mimi ni mwalimu kocha wa Lesson C ya CAF. Okay, swali niloulizwa ni kwamba namjuaje baharia? Baharia namjua mimi kama ni kijana, anaweza kawa wa kiume au wa kike, anayeanza struggling zake beach. Baada ya beach, najua wanafanya harakati, wanaingia chomboni kwenye meli. Ya, akishaingia kwenye meli kunakuwa kuna shughuli mule za kwenye meli zinazofanywa na watu wa aina yake. Kwa hiyo kwa kifupi, baharia naweza nikasema ni mtu wa namna hiyo. Ya. Nishasafiri na meli katika bahari ya Hindi, lakini nishasafiri na meli katika ziwa Victoria katika shughuli zangu za mpira kutoka Mwanza kwenda Bukoba. Nishasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Pemba mpaka Unguja, lakini pia hata huko ambako nimekwenda kusafiri na mipira nje ya nchi, tumewahi kusafiri pia na meli. Kuna vitu vingi vilinivutia katika safari ya meli, lakini binafsi yangu kazi ya meli naiona ngumu sana, kwa sababu maji unajua ni kitu kinachotisha sana. Kwa hiyo yahitaji upate darasa ili kuweza kuhimili shughuli za kwenye meli. Yeah. Kazi ni kazi, kutokea siku nikapata kazi kwenye meli tafanya, kwa sababu wanaofanya ni binadamu kama sisi. Lakini kwa sasa nimejikita zaidi kwenye professional yangu ni coaching.
Mimi bwana naitwa Ayubu Mlope, fundi simu wa miaka mingi sana Tegeta hapa. Huu mwaka wa 22 natengeneza simu. Na kuhusu mtu baharia, baharia bwana ni mtu mmoja. Zamani tulipokuwa tunasikia bwana baharia, baharia, tukawa tunajua baharia ni yule mtu ambaye wa melini. Lakini sasa tukija huku Uswahilini, jamangu mimi anajiita baharia, akawa ananichanganya sana Tegeta Kibaoni hapo. Mi baharia, mi baharia. Ukienda Magomeni unaambiwa bwana baharia wale wanacheza michezo mibaya kwenye meli, usipende ubaharia. Sasa kinanichanganya kitu, baharia ni nani? Baharia michezo mibaya, baharia melini, baharia au mtu mjanja. Sasa ukiona kumbe baharia sasa ile traveler, ile harakati ya kukaa melini, kupata shida kunini, manake mtu mmoja ambaye tayari amesha success, yani ni mtu kama komando. Ndio maana kwa Uswahilini mtu baharia ni kwamba ni mtu ambaye ni kweli kwamba ni mtu amepita anga zote, bahari zote amechezea, amekaa melini, amjui mwanamke, haijui hela pa kutumia, haijui nini. Kwa hiyo yule anaitwa baharia. Kwa hiyo kwa Uswahilini baharia ni mtu ambaye ni mkomavu, kakamavu kabisa, yule strong ambaye mpiganaji na nini, yule huku kwetu ndio tunamuita baharia. Lakini kwenye maji baharia ni kama unavyojua, lakini Uswahilini baharia ni kakamavu. Kwa hiyo kujiita baharia, baharia sio ile miaka ya zamani wanaohisi. Na ndio maana sasa hivi hata watoto kwenda kusoma baharia ni jambo zuri tu, kwa sababu baharia ni kama kazi, kama engineer unavyoona, kama dokta, kama nani, na watu wanakwenda wanarudi. Yale maswala yalikuwa ni ukiritimba tu kwamba bwana baharia lazima ucheze michezo na nini, na mabaharia wengi walikuwa wanapatikana Magomeni. Si unaenda kote kwa Macheni kule, Kagera kule, kuja huku, unaona kote mabaharia, mabaharia, mabaharia Ilala, Magomeni. Wametoboa masikio, wamesuka nywele, mabaharia. Sawa, akija Uswahilini huku kumbe wazee walikuwa wanakataa ile tabia, wanasuka nywele wanaekani, ndio wakawa wanaizusha sasa, bwana wale watoto wa watu wale wanageuzwa kwa sababu ya ile kusuka nywele, watoto wao wasisuke nywele na wala wasifanye wasitoboe masikio, hasa watoto wa Kiislamu.
Kwa jina naitwa Kulwa Saidi Muunzi. Kwa mimi jinsi ninavyomfahamu baharia, baharia ni mtu fulani mtundu mtundu, mjanja mjanja sana yani. Yeah. Yaani kwenye maji yupo, nchi kavu yupo, huyo ndo baharia namjua mimi.
Kutoka kwa wadau mbalimbali na jamii kwa ujumla, ndivyo wanavyoelewa baharia ni nani. Sasa basi, usikose kutazama kipindi kijacho kujua ni nani ni baharia kutoka kwa wataalamu. Usisahau kubonyeza subscribe pamoja na alama ya kengele ili uweze kupata viendelezo vya vipindi vyetu vya Safiri Salama na Merikebu.